Eka 5.5.
Ndio.
Sehemu ambao imepotea ni ngapi?
Eka 2.5.
Eka 2.5.
Ndio.
Na wao pia wako na title
Lakini title yao inasema eka 3.
yake, ni title yake inasema eka 3.
Lakini sasa hiyo eka ambayo anamiliki, hiyo shamba anaomiliki yeye ni kubwa zaidi ya eka 3.
Ni eka ngapi?
Anamiliki kama eka 6 hivi kasoro.
Okay. Kwa hivyo ni wangapi shamba lako limeingia kwao?
Watatu. Mmoja aliassume haidhuru, lakini hao wawili ndio wameleta shida.
So huyu ambaye ako na eka 3 na eka yake inaonyesha ako na ikipimwa ni eka 5 na mwingine
Mwingine imefanya kusonga tu mpaka sehemu kidogo tu kama mita 10.
Na wewe ulikuwa wapi wakati wanaingia?
Sasa wakati huo tulikuwa tuja baada tulionyeshwa kienyeji yenyeji, alafu tulipokuja tukakuwa wakubwa sasa tukafuatilia title tukapewa.
Wakati mlikuwa mnapewa, hawa walikuwa nayo tayari?
Walikuwa bado hawajachukua.
Kwa hivyo mlipewa kwa pamoja.
Yeah.
Inakuwaje mlipimiwa kwa pamoja, mkapewa kwa pamoja, yako ni ndogo, yao ni kubwa? Sababu shamba likipimwa majirani lazima wawe.
Sasa ile kitu iliyoko, huyu kijana babake ndiyo alikuweko, yeye alikuwa bado ni mdogo na mimi nilikuwa mkubwa. Sasa niliona hiyo sehemu babake alikuweko akilima kulingana na
No, swali langu, wakati watu wa lands hupima, hata mimi nikipima hapa, nikifika mahali ninaambiwa jirani yako wapi? Ni huyu. Hapo ni kwako? Tuende. Nikifika mahali jirani akimaliza anaenda zake. Umeridhika? Tuweke hapa. Hapa pastor, hapa ndio unanunua? Jirani wa hapa njoo. Kwako inaanzia wapi? Hapa. Si ni hivyo? Sasa wakati walipima mpaka wakapeana hizi title, mlikuwa wapi? Na wakipima watu wote huwa?
Sasa waliokuweko wakati huo ni wazazi. Mimi nilikuweko mkubwa, lakini sasa siwezi jipitisha mbele ya wazazi, na ilikuwa ni pori tupu, watu walikuwa wanapitia porini msituni.
Kwa hivyo wakati wanapima baba yake alikuwa, baba yao alikuwa.
Huyu kijana hakuweko.
Na wakati wanapima yenu, nani alisimamia yenu?
Mimi nilikuweko na mama.
Sasa kama mlikuweko na ilipimwa pamoja, shida iko wapi?
Ilipimiwa pale pale ambapo baba yake alikuwa akifikisha kulima, lakini huyu baadaye.
No, tatizo ni kwamba wakati ambapo inapimwa mpaka babake anapitisha kulima, si mlikuwako? Wakati anapitisha kulima, si mlikuwako? Wewe unalima kwetu.
Baba yake alikuwa halimi kwetu, lakini kijana ndiye alipotoka kule alikokuwa akaja, baba yake akafariki, ndio sasa kijana akaanza kulima mpaka huko.
Sababu akilima mpaka huku titles zishatolewa, hawezi vuka. Sasa kama anavuka ni wewe ndiye atakana umshtaki. Mbona huku mlaumu wakati huu?
Sasa wakati na huo sasa mimi nilikuwa bado niko lower primary na mama ndiye alikuwa yuko pale, na mama ni wale ambao hawajasoma.
Sababu mahali problem iko ni kwamba haya mashamba yamepimwa ukiwako. Haya mashamba yamepimwa baba ya yule akiwako. Sasa wakati ambapo dispute inakuja kutokea inakuwa ngumu, sababu kitambo huyu aruke huku, mlikuwa wapi na mama?
Sasa wakati na huo baba yake alikuwa akilima kulingana na eka tatu zake tatu. Alipofariki kijana akaja, na sisi tukawa tumemaliza standard A primary education, tumeenda secondary. Sasa kutoka secondary kule tukijafika sisi hatukurudi shambani, tuliingilia mambo na kutafuta kazi.
Lakini mama alikuwako?
Sasa ikawa too late mpaka yule kijana yule baba alipofariki.
No, mama alikuwako. Mama ako na mamlaka ya kuambia umeingia kwetu. Sababu wajua mimi nikiingilia kitu pasipo kuchunguza, kuna uwezekano hizi titles zimebadilishwa badilishwa. Sababu titles ni makaratasi. Sasa mkishabadilisha badilisha title, mtaniingiza kuombea mtu Ambaye hana makosa. Sababu wakati mtu anakuja kulima mpaka kwenu na mamako yuko, si mama anawaambia vijana, huyu mzee kijana wake analima mpaka hapa kwetu. Kwa nini? Si mmetoka shule? Mnamuuliza kwa nini nalima mpaka huku kwetu? Si inakuanga hivyo? Sababu Kimijikenda shamba si la mtu mmoja, shamba ni la familia. Sasa kitambo wewe uanze saa hii unataka irudi huku na mamako aliwaruhusu wakalima mpaka huku, kuna maswali. Kuna uwezekano hata title yako ndio imewekwa zaidi kuliko hata yao.
Imepimwa mara mbili. Ya kwanza ikaja ikapima vile vile, ikaletwa nikaleta nyingine ikaja ikapima hivyo hivyo.
Swali ninauliza, wakati hawa wanapima kwako, wanalima kwenu, mulikuwa wapi?
Tulikuwa pale
Miaka mingapi?
almost 10 years.
Na unajua sheria inasema nini? Mtu akikaa kwa shamba lako miaka hiyo yote,
Sasa si title ndio uko nayo.
hiyo title haiaminiki, ukweli ndio unaaminika. Title ziko nyingi huku barabarani. Baba, mimi huwa najaribu kufuata haki. Sitaki kukudhulumu na sitaki kudhulumu yule. Sitaki. Wakati ninaingia hapa nikipima hii 30 acres ya kwanza, ile familia ilikuwako. Unaona pale? Huwa natoka hapa na gari navuka pale naenda kwa yule mzee, tunaketi chini tunapiga story. Sababu huyo ndio babangu. Kijana wake ni polisi. Kuna wakati mtu wangu wa maua akawakosea, akapigwa mawe. Mimi nilienda huko tukaketi na mzee na vijana wake. We are friends. Because you need to make peace with them. Kule kuna mzee mwingine nikipima alikuwako. Nikipima mara ya kwanza alifikiria hata naenda kwa shamba lake, alitoka na panga na vijana wake. Sasa hii we are friends because unatafuta jinsi ya kumwangalia, kumwambia baba, hapana, sisi tunapima hapa, tupimi hapa. Wewe simama hapa. Kijana fuata hapa. Hivyo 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 hivyo. Kule kuna wenyewe, kule kuna wenyewe, mpaka kule mpaka wa shuleni. Kule kwingine vile vile. So kwa sababu nasema gani nasema hivi? Hawa ndio ndugu zako, hawa majirani. Na wakati mlipimwa, ilipimwa mkiwa hapo, leo hii useme wameingia, waliingia ukiwa wapi?
Sasa si wakati nimepata pesa ya kuita survey mchungaji.
Kitu kimekuwa surveyed, title imekuja. Si title inaweza kuja bila survey? Mulipataje title bila survey?
Ilipimwa ndio tukapewa title.
Sasa una survey tena nini?
Na wakati huo wakipima walikuwa watuambii tuende na wao, walikuwa ni mambo na mzee wa mtaa.
Baba, umeniambia ulikuwako, mama alikuwako.
Nilikuwepo.
Sasa kama mlikuwako, hakuna vile mzee wa mtaa anaweza kupima shamba la mtu ambaye hayuko. Niko na 44 years. Baba, naongea ukweli. Hakuna vile unaweza kupimiwa shamba na wewe huko. Hata surveyor atakataa. Anajua tu anawaibia. Atakataa.
Hata sabe aingiangi pahali iko maneno.
Surveyor hawezi ingia mahali iko maneno, hawezi ingia. So nawaomba tu kaeni chini kama familia, kama jamii moja, msuluhishe hili jambo, mkiangalia kesho, msiangalie shamba.
Na sasa hii washaniseti mpaka hata sipumui na kuhoa mpaka hata sina.
Nitakurudishia oxygen. Oxygen nitakurudishia. Nitakurudishia oxygen. Si unaona unakoa? Wamekukamata koo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu nilikuwa namaanisha nikimpokonya yule mamangu microphone nikimpa huyu, nilikuwa nataka tuingie kwa topic nyingine ambayo inaweza kusaidia hata wengine wanaohusika na mashamba, sababu tushasuluhisha ya magonjwa.
Wewe. Hii ni miguu nilikuwa nakula mwili yote. Hii ni macho.
Ulikuwa unafura.